Kwa sauti wa hii hapo.
Neno la Bwana lilikuja kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana
Maana wewe ni mtoto. Kwangu ameandika maana mimi, amesema maana mimi ni kijana. Hapa amesema ni mtoto. Mwingine kwako imeandikwaje? Mtoto. Hapa kwangu imeandikwa maana mimi ni kijana, siwezi kusema. Huyu anakimbia wajibu, anakwepa wajibu. Kijana ni waombe sana sana sana, mara nyingi sana tunapokuwa shuleni unatafuta rafiki, kama mna akili mna akili, kama ni wajinga ni wajinga. Mimi maneno hayo makali kidogo. Utafute mtu ambaye unajua katika uwezo wako au mdogo au mkubwa, utajifunza kitu zaidi kwake. Una akili nyingi, una akili kidogo, utajifunza kitu kwake. Utafute urafiki na huyo. Ukitafuta urafiki na yule ambaye hakuongezei chochote kipya, kipofu akimwongoza kipofu, wote watatumbukia wapi? Shimoni. Umtafute mtu ambaye unajua ataweza kukuongezea kitu. Sasa juu ya swala la uwezo na nafasi yako, mtu wa atakayekuja wapo, ila ni wachache mno. Wewe fanya kazi hii, hakuna. Wewe njoo hapa, hakuna. Utaitafuta wewe mwenyewe. Kijana anaanzia miaka mingapi? Kijana anaanza na miaka mingapi? Hamjui? 18. Na mwisho wa ujana 35. Ujana umeisha. Baada ya hapo mtu mzima. Mtu katika umri huo, nawatolea mfano mfupi. Huyu rais wa Ibrahim Traore, rais wa wapi? Burkina Faso, ana miaka mingapi? 30 na ngapi? Ana miaka 34 kwa sasa. Miaka yupo kwenye mwisho wa ujana wake. Amebakiza mwaka mmoja atimize mingapi? Miaka 35. Nyerere akiwa waziri mkuu alikuwa na miaka mingapi? 30 na ngapi? Hapa mpo mnaosoma political science? Mnaosoma political science hampo? Au hamjamfikia bado Nyerere? Nadhani alikuwa na miaka 31. Tayari ana uwezo wa kuona mbali zaidi. Bahati mbaya tulionayo, wazee wanatuambia hivi, wazee, kwamba mzee anaona mbali akiwa amekaa, anaona mbali akiwa amekaa, na kijana anaona karibu akiwa amesimama. Kwa nini? Wanaosema hivyo ni wazee. Sasa ninyi vijana mnasemaje? Ni kweli kijana anaona karibu akiwa amesimama na mzee anaona mbali akiwa amekaa? Ni kweli? Ni kweli? Ni kweli? Ndiyo. Kwa nini mzee aone mbali akiwa amesimama, akiwa amekaa? Kwa nini? Aha.
Saidie.
Mzee kwa sababu ameona mengi.
Asante. Sio tu ameona mengi, kuishi kwingi ni kuona mengi. Ameona mengi. Kwa hiyo anayoyaona hayo sio kwamba ni kwa sababu amekaa, tayari ana uzoefu wa nini? Wa maisha. Na kijana unakwambiaje? Kutembea ndiyo kuona mengi. Kumbe huyu anaona mbali kwa sababu ya uzoefu wake wa maisha. Na sisi ili tuweze kupata uzoefu huo, ni lazima uzoefu tuutafute sisi wenyewe. Hakuna atakayekuja kukwambia fanya hili usipokuwa na kihelehele. Unasikia nyakati zetu hizi watu wanaitwa chawa. Mnasikia? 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 Watu wanaitwa chawa. Kwa sababu gani? Wanajipendekeza kwa wakubwa. Sasa katika ujana wetu, na niwaombe juu ya hili, kama unasoma usome, utafute GPA ya ngapi? Ya 5. Usome, utafute walau ukifeli uwe kuanzia 4.5 kwenda juu. Kwa nini nasema hivyo? Nina watu wawili. Wa kwanza ni mdogo wangu mimi. Sisi tumezaliwa watoto 8, wanawake 6, wanaume 2. Baada ya kumaliza chuo, tafuta kazi, tafuta kazi, hakupata. Yeye alisoma masuala ya kompyuta. Baadaye wakaenda JKT, si miaka mingapi, wakamaliza. Kwenda kuomba, yule mzee waliyempelekea alikuwa ni CDF mstaafu. Alikuwa ni mkuu wa majeshi mstaafu. Alipoona matokeo yake ya chuo, akasema huyu mtu tunamhitaji kuanzia sasa. Huyu mtu tunamhitaji kuanzia sasa. Wakati anasema hivyo, alikuwa ameomba aende afanye kazi uhamiaji. Walipoona wakasema huyu mtu tunamhitaji sasa. Wakati wanahangaika, nilikuwa nimeongea na baba mmoja. Sasa naomba niishie hapo hapo, nisije nikaenda mbali zaidi. Kama na mdogo wangu mmoja ikaenda ikarudi, matokeo alipoyaona kumbe aliyapeleka Ikulu. Wakasema huyu mtu tunamhitaji sasa. Wakawa watu watatu wanamtafuta mtu mmoja. Ungekuwa wewe ungeenda wapi? Naona mnavyowaza.
Dar es Salaam katika kongamano hili la nane la Pasaka hapa kanda ya Dar es Salaam ina jumla ya vyuo 46 ambao inaundwa na dekania pamoja na matawi. Haya ni baadhi ya matawi ambao wameweza kushiriki kongamano hili la nane la Pasaka ambao tokea tarehe 16 siku ya Jumatano ndio tulianza rasmi siku ya ripoti. Siku ya jana pia tuliendelea na siku ya leo. Basi Baba, tutumie nafasi hii kukaribisha ili kuweza kuendelea na semina na madini ambayo umeweza kutuandalia. Baba, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sauti yangu sio nzuri, nitaomba muipokee hivyo hivyo ilivyo. Sauti yangu sio nzuri, muipokee hivi hivi ilivyo. Nimeambiwa kwamba tuzungumze kwa kifupi juu ya mada isemayo wajibu, uwezo na nafasi ya kijana katika jamii. Sentensi ni fupi, ila ya kuzungumza katika sehemu hii ni mengi, japokuwa hayo mengi sina. Narudia, wala msiandike, msiandike tu, tunapiga stori. Wajibu, Uwezo na nafasi ya kijana katika jamii. Sasa katika jamii, mimi naishi katika jamii na katika kanisa. Nizungumzie jamii katika jamii au katika kanisa? Katika kanisa. Tutaviconfuse vyote, sawa? Sio combine taratibu, tutaviconfuse vyote. Kwani kuconfuse maana yake nini? Ni kuvichanganya? Basi tutaviconfuse hivyo hivyo. Ndugu zangu, kama nilivyowaambia, sina mengi ya kuzungumza, tunashirikishana wajibu wa kijana katika jamii, nafasi ya kijana katika jamii na uwezo wa kijana katika jamii. Kabla sijaanza, niombe, kuna mwenye Biblia huko? Mwenye Biblia, naomba kwanza lituongoze somo, sema ni parefu lakini tusome hivyo hivyo. Tuanzie sura ya 6 ya waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo. Maana Timotheo wa kwanza sura ya 4. Sura ya 4. Nitaanza mstari wa kwanza mpaka wa 5, lakini vile vile tasoma sura aya ya 11 katika sura hiyo hiyo mpaka ya 14. Nitasoma waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 5. Tasoma ya 11 hadi ya 14. Roho asema waziwazi kwamba siku za baadaye watu wengine wataitupilia mbali imani, watazitii roho zidanganyazo na kufuata mafundisho ya mashetani. Mafundisho ya namna hiyo yanaenezwa na watu waongo, wadanganyifu, ambao dhamiri zao ziko kama zimechomwa kwa chuma cha moto. Watu hao hufundisha kwamba ni makosa kuoa na pia kula vyakula fulani. Lakini Mungu aliviumba vyakula hivyo ili wale walio waamini na ambao wanapata kuujua ukweli wavitumie kwa shukrani. Kila kitu alichoumba Mungu ni chema, wala hakuna kinachohitaji kukataliwa, bali vyote vipokelewe kwa sala ya shukrani, kwa sababu neno la Mungu na sala hukifanya kitu hicho kikubalike kwa Mungu. Wape maagizo hayo na mafundisho hayo. Usikubali mtu yeyote akudharau kwa sababu wewe ni kijana, lakini jitahidi uwe mfano kwa wanaoamini katika usemi wako, mwenendo wako, upendo, imani na maisha safi. Tumia wakati wako na juhudi yako katika kusoma hadharani maandiko matakatifu, kuhubiri na kufundisha mpaka nitakapokuja. Usiache kukitumia kile kipaji cha Kristo ndani yako ulichopewa kwa maneno ya nabii kwa maneno ya manabii na kwa kuwekewa mikono na wazee. Fikiri kwa makini juu ya hayo yote na kuyatekeleza kusudi maendeleo yako yaonekane na wote. Neno la Bwana. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Nimezungumzia sehemu hii ili tuweze kutafakari kwa pamoja, tuone ni namna gani haya yaliyosemwa yanatuhusu namna gani katika wajibu wetu, katika nafasi yako kama kijana na uwezo wako ulionao katika jamii. Naomba niwaulize maswali machache machache. Mwanzoni hapa tumesema kwamba Roho asema waziwazi kwamba siku za baadaye watu wengine wataitupilia mbali imani, watazitii roho zidanganyazo na kufuata mafundisho ya mashetani. Sehemu zingine wameandika mafundisho ya pepo. Watu wa aina hiyo wapo au hawapo? Wapo au hawapo? Tumsifu Yesu Kristo. Watu wa namna hiyo wapo au hawapo? Mimi huwa naongea na wanaoongea, huwa naongea na waongeaji. Wapo au hawapo? Wapo. Wanaoacha imani yao wapo au hawapo? Wanaofundisha mafundisho, hapa wamesema mafundisho ya mapepo au ya mashetani, wapo au hawapo? Kama akina nani? Manake mlivyo mnawafahamu hao wanaofundisha mafundisho ya mapepo au ya mashetani, wapo? Wapo. Akina nani? Semeni, msiogope. Akina nani? Manabii wa uongo akina nani? Swali liko pale pale, halijabadilika. Manabii wa uongo ndiyo akina nani? Akina nani? Sasa niwaombe kidogo, huyu anayenimulika kidogo, niombe ili nilionayo. Walichokifanya, alipigiwa simu kutoka kwa katibu mkuu kiongozi. Mnamfahamu katibu mkuu kiongozi? Kazi yake nini? Bado yeye ndo katibu mkuu wa makatibu wa wizara. Sikia wizara sio nini, wizara nini, makatibu hao, katibu wao mkuu ni nani? Anakaa pale Ikulu. Aliwapigia simu akawaambia, tutazitengeneza pasipoti zenu kutokea hapa hapa Ikulu. Wakapewa pasipoti za watu wa nini? Watu wa nini? Wa diplomati. Mnawafahamu? Akasema ili anapokwenda kule asije akasumbuliwa. Kwa sababu gani? Walikuwa na uhitaji na yeye wa haraka wa kwenda huko. Sasa kwenye kusoma kwenu msipojitahidi mkasoma kufika huko, tatembea sole zitaisha. Mwingine huyo nilikuwa rafiki yangu Mbezi Beach, akasoma kamaliza, kaomba kazi kamaliza, akasikia sio kazi gani, kaenda Dodoma akafanya interview kamaliza, karudi. Baadaye wakaitwa. Aliporudi kule kwa kufuatilia majibu, akakuta waliofaulu 1 2 3 4 5 10, mstari pia. Baada ya mstari, jina la kwanza linalofuata ni yeye mwenyewe, kafeli. Yaani waliofaulu ni hawa.
Waliofeli jina la kwanza ni la yeye mwenyewe. Kabla ya hapo, alipoona ameomba sehemu nyingi haitwi, alikusanya hela 100,000. Jumapili moja akaenda akaitoa sadaka. Ungekuwa wewe ungeitoa? Ungeitoa sadaka hiyo 100,000? Wana wa Mungu, ungeitoa sadaka ingekuwa ni wewe? Baadhi ndio, baadhi hamjui kama mngetoa. Sasa baada ya kuitoa ndo anaenda kule sasa. Anafika kule akakuta waliofeli jina la kwanza ni yeye. Akarudi kwenye gari analia, anasali. Akawa anasali, Mungu kumbuka sadaka yangu. Mungu kumbuka sadaka yangu. Ndo sala aliyokuwa anaisali kutoka Dodoma mpaka nyumbani kwao Mbezi Beach. Fika nyumbani macho mekundu, appetite imekata. Akakaa hapo amekata tamaa 200%. Msicheke, mimi nawaelekeza alafu mnacheka. Amekata tamaa 200%. Kama siku tatu hivi akapigiwa simu. Kampuni haijui, mtu hamjui. Tunakuhitaji, njoo. Wapi? Sehemu fulani, Tazara. Kaenda akafika, kawakuta kuna vijana wengine watatu. Muda wa kufika ulipofika akaitwa wa kwanza, dakika 3 akarudi. Akaitwa mwingine dakika 4 akarudi, akaitwa yeye. Nusu saa nzima yuko kule ndani. Kamaliza, karudi hapa, wenzake wakawa wanamwambia, wewe muda wote huu unahojiwa, hii kazi umeshaipata wewe. Kama mimi walio nisiwafahamu na sijawahi kuomba kazi hapa, sijawahi. Amefika nyumbani anapigiwa simu baada ya kumaliza interview, kesho njoo uanze kazi. Anafika nyumbani anapigiwa simu, kesho njoo uanze kazi. Hakuna mtu aliyempigia debe kule. Ilikuwaje akaajiriwa pale? Hiyo kampuni walikuwa na kampuni marafiki, walipiga simu kwenye makampuni hayo kule, tunaomba kama kuna mtu aliwahi kuapply kazi fulani hamkumchukua, tunamuomba sisi huku. Wakahamisha mafaili yake huyo, wakayapeleka kwenye kampuni nyingine. Akaitwa na hiyo kampuni ambayo alikuwa haifahamu. Sababu aliwauliza baadaye, mmenifahamuje? Ndio akamwambia, uliwahi kuomba kazi kampuni fulani? Akasema ndio. Sema hao ndio tuliowaomba, wakatuletea jina lako. Baada ya kuona matokeo wakafanya nini? Wakamuita. Na alikuwa amemwambia Mungu, nikipata kazi mshahara wa kwanza nitautoa sadaka kanisani. Na nyinyi mna mawazo kama hayo hayo, nikipata kazi tu namkimbilia Mungu. Mpo mnaowaza namna hiyo. Akaipata kazi. Mshahara wa kwanza ilikuwa 300,000. Akapewa 300,000, akaja, Mungu asante. Jumapili ilipofika akaibeba nzima nzima, twendeni wote tuvipeleke. 300,000. Ungekuwa wewe? Eti hebu tusikilize hapa, mpe Mungu utukufu, ungefanyaje? Hajui.
Ningezitoa.
Kwa sababu nimesema hapa. Wengine sasa alikufikirisha hilo, uone yeye aliyofanya. Akazitoa sadaka. Mwezi uliofuata akaongezewa mshahara wake kutoka 300,000 mpaka 600,000. Mungu hii akafanya nini? Akailipia. Na alikuwa amemwambia Mungu, nikipata kazi kila mshahara wangu nitatoa zaka. Alipopata 600,000 akatoa 60,000, akatoa zaka. Mwezi uliofuata akaongezewa kutoka 600,000 mpaka 1,000,000. Siku mtakapopata nafasi nitamtuma kwenu aje awatolee ushuhuda. Na kwa sababu mnasikia kama ni story fulani hivi hapo zamani za kale. Mnasikia kama nini? Hii nazungumza ni mwaka juzi.
Mwaka juzi ndo alikuwa ananishirikisha. Baada ya hapo, huo ulikuwa ni mwezi wa 12. Akatoa zaka, akawaza sasa natoa zaka mwezi wa kwanza itakuwaje, mbona vurugu nyingi hapo? Akatoa zaka akaiunganisha kwenye hela yake hiyo hiyo, akatoa ya mwezi wa ngapi? Mwezi wa 12 na ya mwezi wa kwanza akaziunganisha. Ameenda kazini, bosi wake anamuuliza, sasa wewe dogo, mbona hata huombi hela ya sikukuu? Basi bosi, tumeshanipatia mshahara wangu. Sema ndio, kwani hauombi hata walau hela ya sikukuu? Basi naomba. Ndio basi nitaangalia. Amefika nyumbani, bosi akamtumia 200,000 kwa ajili ya nini? Ya sikukuu. Nimewapatia mfano huo ili muweze kujua katika kusoma kwenu ni yapi ambayo mnahitaji kuyaishi, kuyafahamu na kuyatenda. Katika kusoma kwenu, wajibu wako wa kwanza niliokuambia kwamba ni kusoma. Wajibu wako wa pili, kwa nini Mungu ametuumba? Si mnakumbuka? Sijui kwa nini Mungu ametuumba. Mungu ametuumba kusudi tumjue, tumpende, tumtumikie. Matatu hayo. La nne hiyo ni zawadi. Ni zawadi yake. Sisi baada ya kukamilisha hayo ndo tupate kufika wapi? Kwake mbinguni. Wajibu wako wa pili ambao na wajibu wako wa kwanza, mpende Mungu. Hebu soma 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 kwanza kabla ya nani, kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 anzia mstari wa 4 mpaka wa 9. Soma hapo haraka haraka. Kumbukumbu la Torati. Uliyeona naomba tusomee. Uliyeona tusomee.
Inasema,
Ndio.
sikiliza e Israeli,
Nisikiliza kweli hapo. Soma vizuri. Hapo hapo. Leta hiyo.
sikiliza e Israeli,
Soma kilichoandikwa hapo alivyoanza. Nisikiliza au sikiza.
sikiza
Asante sana. Aha.
e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Haya yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Sasa wajibu naunganisha, nimeanza na wajibu wako wa kimwili. Wa kiroho, umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Ndugu zangu, na mimi niliwahi kijana kama ninyi. Niliwahi kuwa kijana kama wangapi ni waimbaji muda huu ambao ni waimbaji? Nyosheni mikono waimbaji. Asante sana. Viongozi huko mlipo, mimi nafanya kazi hii na hii na hii na hii kwa upande wenu kanisani kule mpo. Niwaombe kuwasihi, ukimweka Mungu mbali, masomo yako vile vile yatakuwa mbali na Mungu. Ukimweka Mungu mbali, masomo yako yatakuwa mbali na Mungu vile vile. Nilisema kwa nini? Kwa kifupi hili. Soma kwanza kitabu cha Mwinjili Yohana. Yohana sura ya 15 mstari wa 5. Mstari wa 5. Mlioona tusome. Yohana sura ya 15 mstari wa 5. Unaona, soma Usianze kumwangalia nani ni.
Mimi ni mzabibu, ninyi ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Asante sana. Pasipo mimi ni hamuwezi kufanya neno lolote. Hata kama una akili nyingi namna gani, ukimweka Mungu pembeni, tambua huko ameshakwambia umpende Bwana kwa akili zako zote, umpende Mungu kwa roho yako yote, umpende kwa nguvu zako zote. Sasa hapo kwenye nguvu zako zote, hapo nguvu zenu zote, kabla ya kula huwa tunasali, utubariki Mungu wetu sisi. Huwaga msali nini? Aha. Aha. Mmechoka sana na mimi vile vile. Kabla ya kula tunasalije? Aha. Tupate nini? Nguvu za kutumikia vema. Tunamaliza na amina. Hizo nguvu huwaga mnazipata? Huwa mnazipata? Zinaingia wakati wa kula au baada ya kula? Kazi kweli kweli. Huwa zinaingia wakati gani hizo nguvu? Tupate nguvu za kutumikia vema. Nguvu gani hizo zinaingia wakati gani hizo? Nyie mnasoma mnafahamu. Sasa baada ya kuzipata hizo nguvu, mnazitumia vema? Kuzitumia vema kwanza ni umpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, utimize wajibu wako wote kwa Mungu na kwa jamii. Ile kituo cha pili cha njia ya msalaba mmesoma namna gani? Ni ujue wajibu wako kwa Mungu na kwa jamii. Basi mmesali leo. Kituo cha pili, Yesu. Halafu soma kwa sauti. Soma, soma. Au hapo ndo kuna wako, ndo kuna uwezo wako na nafasi yako. Ni sehemu hiyo. Aha.
Yesu anakubali kuupokea msalaba kwa ajili ya wokovu wa watu. Ndivyo alivyonifundisha moyo.
Ndivyo anavyo.
Ndivyo anavyonifundisha moyo wa sadaka, moyo wa kujitolea na kujisahau kwa ajili ya wengine,
Taratibu taratibu, moyo wa kufanya nini? Wa kujitolea na kujisahau. Nyie mnajisahau nyie? Mnajisahau nyie? Haya, mfano mfupi. Amri ya kwanza inasemaje? Hudhuria misa takatifu Dominika. Sijamaliza, mpatie maiki. Wangapi mliofunga siku hiyo? Mliofunga siku hiyo. Siku ya nini? Jumatano ya nini? Mliofunga siku hiyo, nyosheni mikono. Hamkunywa chai wala hamkuonja chochote mpaka jioni. Aha, asanteni. Na nyie wengine? Ndivyo anavyonifundisha moyo wa nini?
wa kujitolea na kujisahau
Na kujisahau kwa ajili ya wengine.
ya wengine.
Hao wengine ni akina nani? Mike umeielezea kwenye nani? Umeielekeza kwenye speaker huko. Hao wengine ni akina nani hao? Haya, endelea kusoma.
Ee Yesu wangu mkarimu, mimi pia ninao msalaba wangu,
Ninao msalaba, ndio wajibu wako huo na nafasi yako katika jamii. Yamewekwa yote, yamewekwa hapo. Aha.
jirani zangu, mwenzangu wa ndoa,
Jirani zako, hata kama hauna, tuendelee.
watoto, wazazi wangu, kazi zangu, joto, baridi, njaa, kiu, vishawishi, magonjwa na matatizo mengine ya maisha.
Watoto, wazazi wako, kazi zako, joto, baridi, ndio. Aha. Aha. Ndio. Ndio.
Wajibu wangu kwa Mungu, kwa umma na kwa kanisa ni msalaba.
Aha. Aha. Hayo yote usome, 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 usome.
Hayo yote ni msalaba.
Ndio, ndio.
Endelea.
Wako ee Yesu, niyapokee bila kunung'unika na kuyabeba vyema.
Na kufanya nini? Asante sana, asante Mungu. Huo ndio wajibu. Hayo yote ni nini? Ni msalaba. Uya. Sasa humo kuna kaneno kamechomeka mle, vishawishi. Vishawishi ni msalaba. Vishawishi ni msalaba. Vishawishi ni msalaba. Vishawishi huwa vinakushawishi vyenyewe au unavishawishi wewe mwenyewe? Vinakushawishi. Vishawishi hivi. Unakiona kile kinakuja na wewe unatulia. Hebu njoo unishawishi. Hivyo mnafanyaje? Kwa upande wa vishawishi, ombe jambo moja. Basi sitawaficha. Nianze na dada zangu. Ona fahari kusikia wewe unaitwa dada. Ona fahari kusikia wewe, ona fahari. Najua baadhi yenu ambao mnajishindwa.
Inasema,
Soma, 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 na tunajua inasema. Ndio.
ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu,
Roho yangu haitashindana na mwanadamu. Kwa sababu gani? Malizia.
kwa kuwa yeye naye ni nyama. Basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Ndio.
Nao Wanefili walikuwako duniani,
Wanefili. Imeandikwaje hapo?
Wanefili
Ndio, ndio.
walikuwako duniani siku zile.
Ndio.
Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote.
Hapo hapo. Rudi hapo.
Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote.
Ni baya siku zote. Sura ya 9 anasema kila anachokiwaza mwanadamu ni kibaya, ni kiovu tangia ujana wake. Cha mwanzo ni kibaya tangia ujana wake. Ninyi mnawaza mabaya, mnawaza mabaya, mnawaza mabaya. Kuna jirani yetu alikwenda chuo wakati akiwa mwaka wa pili, akajifungua mtoto kwa mwaka wa pili. Alipojifungua karudi nyumbani na mtoto, baba akamuita. Alimuita nani? Alimuita Degree, ndio jina alilobatizwa. Walipomuuliza kwa nini mtoto muite jina Degree, sasa tulimtuma mama yake akasome, akaja na degree ndio hii. Akaja na nini? Na degree ndio hii. Nyie mtarudi nyumbani na nini? Na degree zipi?
Kuna mtu hapa anaitwa Pili? Upo? Unaitwa Pili? Hayo majina myachunge sana hayo. Hayo majina myachunge sana. Kumbe katika wajibu wako ni kuombe sana mwana wa Mungu, mfanye kazi au usome au popote utakapokuwa kwa bidii, bila kujihurumia. Ikikupasa utoe sadaka kubwa, utoe sadaka kubwa. Kijana wa siku hizi, uzuri mnaishi mtaani lakini hamko mtaani. Mnaishi mtaani lakini hamko mtaani. Ngoja mmalize masomo ndio mtaanza kuelewa mtaa jinsi ulivyo. Mtaanza kuelewa mtaa jinsi ulivyo. Dunia huwa inafundisha kwa kuadhibu. Usipojitahidi huku mbele, kama nilivyosema, ukampenda Mungu kuliko vyote, akawa nafasi ya kwanza, masomo yakawa nafasi ya pili, lakini vile vile ukawapenda watu wote sawa, mwisho utalia mwenyewe. Ulimwengu unafundisha kwa kuadhibu. Natoa mfano mbaya. Kuna ndugu zangu walikuwa seminarini wakiwa nadhani kwa form 4 kama form 4. Kipindi kama hiki cha Kwaresma wakaenda kutembelea wagonjwa. Katika kuwatembelea wagonjwa wakaingia kwenye nyumba moja, wakaingia kumtembelea mgonjwa pole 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 pole, wakamaliza. Sasa kabla ya hizo pole, alikuwa amelala kitandani. Sasa walipoingia mle chumbani walikuwa wanafunzi wengi, mmoja akaenda kukaa kitandani, hakumuona na hakujua kama kitandani pale kuna yeye, alifikiria pengine tunakaa hapa ataletwa. Ndo akasikia sauti, usinikalie, nimelala hapa. Aliona pako flati. Kwenye mazungumzo yule dada akawaambia, hiyo picha mnaiona hapo ukutani? Sema tunaiona. Sema huyu ni mimi katika ubora wangu. Huyu mnayemuona hapo alikuwa bonge la dude, amenenepa vizuri, anajua kula, mwili umejiachia. Sema leo ukiniweka kwangu mimi humo ndani, naweza nikaingia labda watu 20, niwe mimi wa kwanza. Huyo niliyachezea maisha. Baada ya siku chache yule dada alifariki. Nimezungumzia hapo kwa upande wa vishawishi. Mnanielewa? Wakati mwingine maiki na akili. Nataka tuzungumzie hapa hapa. Dada zangu, ringeni. Roho walionayo hiyo ndio nini? Mpo wangapi nasoma hesabu hapa? Hakuna hata mmoja. Basi msingesoma naye. Sasa profesa akamfuata. Akamwambia, wewe dada, kwa sababu uko peke yako humu, sasa ukae karibu, maanake ukishika tu inafanya kazi. Usiwe mbali. Mwambia nakupenda. Mdogo wangu akamwambia, profesa, unanipenda mimi? Una watoto wanaonizidi umri mimi. Unampenda binti yako? Pumbavu shenzi. Akamaliza. Nikamwambia usitoke, imezima tena. Ni betri nadhani hizo. Sasa katika kuyasema hayo, binti yangu mdogo wangu akasema no. Akasema unashindana na mimi profesa, utaona kama utafaulu. Kama nikifeli nitafeli kama wengine.
Nikifeli nitafeli kama wengine. Mimi sitakuwa wa kwanza na sitakuwa wa mwisho, lakini siko tayari kujidhalilisha kwako. Mimi kuwa dada peke yangu darasani hakuwezi kunifanya nibadilike kwa sababu wewe unanifundisha. Tupinge, tupinge. Profesa utaona na wewe utaona. Kama mkishubisha nampigia simu hapa hapa atawaambia yeye mwenyewe. Baada ya hapo wakafanya mtihani, ule mtihani wao wa mwisho, profesa akamfelisha. Baada ya hivyo alikwenda kwa mkuu wao wa kitengo, akabwana akamwambia kuna hili na hili na hili na hili na hili. Kwa hiyo nategemea mwishoni kuna hiki na hiki na hiki. Fuatilia. Na kweli mwishoni yeye peke yake darasani ndiye aliyekuja amefeli ule mtihani. Akarudi akawaambia. Walipomjibu, mnafahamu wanavyojibu huko, mnafahamu. Akaambia, kwani mimi kurudia kuna shida gani? Si ni semester moja tu. Nitarudia, siwezi kujidhalilisha kwa huyo. Siwezi kujidhalilisha utu wangu kwa yeyote. Dada zangu, mpo salama shuleni huko? Mpo salama? Mpo salama shuleni huko? Kwenye kusoma wajibu, tulikuwa tunasoma hapo kituo cha pili cha njia ya msalaba. Wajibu wangu kwa Mungu. Umesikia wajibu wako kwa profesa? Umeusikia? Ringa. Fanya nini? Jionee fahari. Nyie mnaosoma, mliosoma mafilosofa, kwa ndugu mmoja anaitwa Socrates. Mnamfahamu? Mnaosoma political science, na ndugu anaitwa nani? Socrates, kama kabla ya Aristotle, kabla ya Plato na wengine. Aliwahi kusema noni duo Socrates. Noni duo Socrates, kwamba hakuna Socrates wawili, ni mimi tu. Na wewe hakuna wewe wawili, ni wewe tu. Ukitaka kujibubusha kwa anasa, starehe na tafrija, utayaona, utayaona. Kumbe wajibu wako kwa Mungu, wajibu wako kwa jamii, kwanza kama nilivyowaambia ni hilo la kimwili zaidi, usome kwa bidii. La kiroho zaidi, soma kwanza, msikie. Soma kitabu cha Mwinjili Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Mathayo sura ya 6 mstari wa 33.
Bali utafuteni kwanza,
Rudia. Rudia. Ehe.
bali utafuteni kwanza ufalme wake
Utafuteni, utafuteni kwanza. Ndio wajibu wako huo. Utafuteni kwanza nini? Endelea.
na haki yake.
Rudia, rudia ili wapate ujumbe kamili.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Asante. Huyu ni Mungu. Na Mtakatifu Yosefu Allamano alisema masomo kwa mwanafunzi inabidi yamlete karibu na Mungu, sio kumpeleka mbali na Mungu. Yakulete mbali na Mungu masomo yako, umuone Mungu katika masomo yako. Sasa utakapokuwa umemaliza, ndo wajibu wako utaanza kuonekana kwenye jamii. Kwa sasa unaonekana kidogo mno. Hautaenda huko kuwa kiongozi, si kuwa nani, si kuwa nani. Cha kwanza ukiangalia alichokisoma anakiishi, alichokisoma anakitumia.
Unamaliza, unarudi nyumbani au unabaki hapa mjini, tunakuona ni mlevi kuliko uliokuta wanakunywa baa. Ni wajibu wako kwa Mungu huo? Ni wajibu wako kwa umma? Ni wajibu wako kwa familia, pengine hata kwako mwenyewe? Hapana. Tunakukuta matendo yako na ya mtu anayejiuza mitaani kule hayana tofauti. Namna hiyo unakuwa umeshindwa kuelimika, huna elimu. Elimu ni tukuone, huyu alipokwenda chuoni amebadilika, anampenda Mungu, anawapenda watu wote, anawasaidia watu wote. Kuna dada mmoja alikuwa anasoma UDOM miaka kadhaa iliyopita. Alipofunga likizo tena fupi, kaenda kumsaidia kazi mama yake. Mama yake alikuwa ni mama. Sasa waliposimama watu kula, baadhi yao waliosimama ni sasa, panaonekana pasafi hapa, tule hapa. Kwenye mazungumzo yule dada akasema, mimi niko likizo, nasoma chuo UDOM, nimetoka kule baada ya likizo nimekuja kumsaidia mama. Kazi hii imenisomesha darasa la kwanza mpaka form 6 na inaendelea kunisomesha, nimekuja kumsaidia mama. Wewe unamsaidia au unataka kusaidie yeye mwenyewe katika shughuli zake hizo ndogo? Wajibu wako ili uweze kuwa na maana katika jamii. Msije mkabagua kazi. Mimi nimesoma kuwa mwalimu, lazima nishike chaki. Kwa mliosoma uchumi, kuna neno moja linaitwa nini? Underemployment. Umesomea uchumi, unafundisha Kiswahili. Umesomea miamba, unakuwa mtangazaji. Anda, manake kazi uliyosomea sio unayofanya nini? Unayofanya. Kumbe ni wasihi, unahitaji kujiangalia katika roho na mwili. Katika roho na mwili. Usomi wetu unatuondoa kwenye mila na desturi zetu, kama mmeshaligundua. Tunataka tuishi kizungu zaidi. Soma nini, ufika nyumbani nini, nguo, kama ni dada, kama ni kaka, unavaa nguo unaishia mara fulani. Mnahitaji hiyo? Yaani kama vile hamjui, unaona? Kwa sababu ni aibu. Kama vile kata K. Sasa umesoma kweli wewe una kata K. Watembea namna hii ili isidondoke. Kweli? Ni lazima ukisema hivi, useme, alisoma huyu, hakukosea kusoma. Na mwanae. Kwa maana kwamba mtoto alikuwa anatafuta mambo mengine, hapana. Alikuwa ni baba anamuona mwanae ni msumbufu, na alikuwa amesoma Uingereza, ana masters. Sasa baba akawa analalamika, sema mwanangu wewe, sio nikufanyeje, umsumbufu kama nini? Sasa akasema, sasa baba umshukuru Mungu, hivi tu umenisomea komboa, usingenisomesha? Eti kama singesoma angefanyaje? Huyo aliona hivyo. Kwetu sisi iwe kinyume. Tusome kwa ajili yetu na kwa ajili ya tulikotoka. Tusome kwa ajili yetu na tuliko. Ninawatolea mfano mmoja. Nikitoka hapa nikaenda likizo, ngoja nikafike nyumbani nipumzike kidogo kijijini kule. Mimi natokea Korinto, ndo kwetu huko. Wapi? Korinto, hicho mnachosoma kwenye nini? Kwenye Biblia, mimi ndo kwetu huko Korinto. Sasa unaguna nini? Mimi natoka huko afu unaguna. Haujaelewa? Basi umeelewa hapo. Sasa nikifika kule watu hawafikirii huyu ni padre, hana mshahara, hana nini. Unaona sema ni mwanangu alifukuzwa, hana ada. Mwanangu sio anauma, kumpeleka hospitali. Nakaa najiuliza, Hivi unajua nina mshahara hawa au hawajui? Obvious hawajui. Wanachokijua ni ndugu yetu huyu amesoma. Basi wanaishia hapo hapo. Kwa hiyo kama amesoma, hela zinakuja zenyewe tu mfukoni. Zinaingia zenyewe. Sasa mtakutana na mambo ya aina hiyo. Mtakutana na watu wa aina hiyo, na ndo mtakaoishi nao hao. Usipokuwa na akili ambayo inawaza nje yao au zaidi yao, utakuta ndugu zako wanakulalamikia na wewe vile vile unaanza kulalamikia vile vile. Maanake mnalingana akili sasa. Mnalingana akili. Mtazameni Yesu. Uwe mfano wetu. Mtazameni Yesu. Yesu alianza utume akiwa na miaka mingapi? Akiwa na miaka 30. Kabla ya hapo alikuwa wapi? Alikuwa nyumbani kwao. Alikuwa anafanya nini? Alikuwa anafanya nini? Alikuwa nyumbani anafanya shughuli za nyumbani. Baba yake alikuwa ni nani? Ni seremala. Akafanya kazi hiyo hiyo kama wengine. Wakati Yosefu anamuona Yesu ameshikilia msumeno na nini anaendelea, alikuwa kama ni Mungu. Ndio maana hapa nikawaambia usikubali hata siku moja ujana wako udharauliwe. Usikubali. Enzi zangu mimi nilipokuwa nasoma, sisi zamani tulikuwa tunasoma tukiwa wakubwa, tofauti na nyie. Nilikuwa nikiamua, mimi nilikuwa ni mwimbaji. Nilikuwa ni mwimbaji. Na katika kuimba nikiwa sekondari nilikuwa mwalimu nafundisha nyimbo kanisani. Nilikuwa nikisema sasa natoka au naelekea kanisani au naenda mara fulani, nikivaa nguo yangu ilivyonyoshwa, najua kwa mtu anayependa kunyosha nguo ataitamani suruali hii. Hata nilipokuwa sekondari mpaka waliwahi kunifuata baadhi ya vijana wenzangu, anayekunyoshea nguo wewe ni nani? Kaambia mimi nanyosha mwenyewe. Nilikuwa na uwezo wa kufua suruali bila kuikamua, naianika, natoa kwenye kamba, navaa upanga huko vile vile kama imenyoshwa. Ndio ulikuwa unyoshaji wangu nilipokuwa kijana. Sasa nyakati zenu hizi unavaa nguo ina miezi 8 haijanyoshwa. Kweli? Kweli? Nakuwa kama walimu wa zamani. Mimi nilisoma sayansi O level. Mwalimu anaingia darasani akamwambia, yaani unapata muda wa kunyoa nywele kweli? Sayansi. Kweli tusinyoe. Tulikuwa na walimu wa aina hiyo. Unapata muda wa kufua nguo, kwa hiyo tuvae nguo chafu. Ulikuwa ni ujinga huo. Lakini tupo ambao tunauishi mpaka leo. Tupo ambao tunauishi ukivaa nguo vaa upendeze. Naomba uzime mashine yako hiyo. Katekisimu namba 2268 mpaka 2274. Mimi nasoma 2272. Anayetoa mimba na anayesaidia. Kusaidia kuna kwa mawazo, kuna kwa maneno, kuna kwa hali na mali na kwa vitendo. Narudia, kwenye kusaidia kuna kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa hali na mali. Chukua hela hii, nenda katoe mimba, nenda kwa daktari fulani, nunua kidonge fulani. Mara nyingi chuo nasikia vyuoni mnatumia P2. Ni kweli? Semeni wana wa Mungu, ni kweli P2 zipo huko na mimi nije kuwauzia? Zipo. Zinatumika. Hongereni. Hongera. Sasa kwa hivyo vyote vile, ukifanikisha mimba mtoto ukamuua, aliyechangia ni kwa hela, ni kwa mawazo, ni kwa maneno, ni kwa matendo, ni kwa hali na mali, na yeye anaunganishwa na kosa hilo hilo. Nyote mnafanya dhambi moja ya amri ya ngapi? Ya tano, inayokuzuia usiue. Ukifanikiwa mtoto akafa, mnatengwa na kanisa. Na sisi tukua mnatengwa, mnajitenga na kanisa. Kwa Kilatini tunaita, kusoma kwenye sheria za kanisa, tunaita latae sententiae excommunication. It is automatically, huko ulipo unajitenga na kanisa. Aliyeshiriki daktari, wewe, aliyekuuzia dawa, aliyekupeleka, aliyekupa hela, aliyekupa mimba, nyote dhambi ni moja ya uuaji. Dhambi ni moja ya uuaji. Kwa mnajitenga na kanisa. Na ya pili nataka kufanana na hiyo, ila hiyo sio automatically. Hiyo unaandikiwa barua na askofu. Inaitwa ferendae sententiae excommunication. Unajitenga au unatengwa na kanisa kwa kuandikiwa barua na askofu. Hii ya kwanza inayoitwa latae sententiae excommunication, hiyo huko ulipo. Sasa kwenye vyuo, katika jamii yetu, ni kana kwamba tunakwenda kufundishwa ni kwa namna gani tutoe mimba. Namna hiyo huwezi kuona ukuu wa Mungu. Mungu yuko mbali. Katika amri ya tano inasema usiue. Kaini, tunaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya 4, kitabu cha Mwanzo sura ya 4, ukitaka isome yote. Kaini alipomuua mdogo wake Abeli kwa chuki, kwa hasira, kwa ghadhabu, Mungu alianza kwanza kumuuliza maswali. Kwa nini unakasirika? Ukitenda mema utapata kibali machoni pangu? Kwa sababu umeghadhabika, umekasirika, dhambi iko nyuma yako inakuotea, lakini ya kupasa uishinde. Dhambi iko nyuma yako inakuotea, ya kupasa uishinde. Usipotaka kuishinda dhambi, utaingia kwenye dhambi. Utaishindaje dhambi? Someni kitabu cha Mwinjili Marko sura ya 14 mstari wa 38. Marko 14:38. Soma hapo kwa sauti.
Kesheni muombe, msije majaribuni. Roho i radhi, ila mwili ni dhaifu.
Asante sana. Roho iradhi ila mwili ni. Sasa mkiendeleza udhaifu wa mwili, mwisho mtajikuta mnaharibu. Kuna baadhi waziwazi haya ili muyafahamu. Kuna baadhi ya kaka zetu na dada zetu wana, hasa wadada, mpo wanaotumia sio P2 peke yake, wengine mpaka vitanzi huko huko vioni, wengine vidonge. Mliwahi kuviona vidonge vile vya uzazi wa mpango? Mliwahi kuviona? Usiogope, mimi niliwahi kuviona. Sio kwamba kuviona ni kuvitumia, hapana. Nimeviona na nimevisoma na nimevifanyia utafiti. Mliwahi kuviona? Msiogope kuongea. Mliwahi vikoje? Msiogope. Vipoje? Vime nini? Vinakwenda, vina vishali, vinaenda vinaenda vinaenda, alafu mstari wa juu una rangi tofauti na vidonge vingine vyote. Mnakumbuka mliwahi kuona hivyo? Kama mjawahi kanunue muone. Sasa unaambiwa kwamba kama ukijihisi ni mjamzito, meza vidonge hivyo vya kahawia, vina rangi ya ugoro. Ukijihisi mjamzito, meza hivi vya kahawia. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni nini? Maana yake kamuue mwanao, ndivyo unavyoambiwa.
Tafsiri yake ni hiyo, kamuue mwanao. Sasa wewe katika jamii, katika umri wako huo wa kumwambia Mungu asante, nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, unaambiwa kamuue mwanao, na unamuua kweli, unatoa. Unamuua mwanao ukisingizia natoa mimba, na amsemi hivyo, nina fresh safi, maneno mazuri. Msije mkadhani kwamba wazungu alisema vizuri hili, msije mkadhani wazungu sema ili muumie. Tukiwa tunakuwa sisi tulidungwa sindano za ndui, mnafahamu? Nyinyi mnazo za ndui. Wa baba ni kushoto, wa dada ni inaacha kialama kikubwa hapo. Zilikuwa za nini hizo? Za kuzuia ndui. Huo ugonjwa mnaofahamu, ugonjwa wa ndui? Ugonjwa wa ndui mnaufahamu? Kinyume chake haikuwa ndui, ilikuwa ni wanatuchoma sindano hizo, chanjo hizo, ili kuzuia uzazi. Kuna hizo. Kuna wengine mlipokea sijui dawa gani za pepo punda, mnazikumbuka? Kuna wengine mlipata dawa za matone siku kama mnaitiwa shuleni huko mkiwa primary, mnazikumbuka? Zote hizo ni kuzuia vizazi. Unaweza ukazaa baada, kama mnafuatilia vizuri siku hizi dada zenu anazaa mtoto wa kwanza au hajamzaa, baada hapo mimba zinaanza kutoka, zinatoka, zinatoka, zinatoka. Ni dawa mlizokuwa mnapewa. Hizo dawa, mtu anapobeba mimba, dawa inaona kilichoingia tumboni ni adui, kwa lazima kitolewe. Ndio maana mimba zinatoka kwa wingi nyakati zetu hizi. Lakini kuna ambao bado Mungu amewajalia, mnabeba, mnaenda kwa madaktari. Kuna historia ndefu. Kuna dhambi duniani nyingi, lakini kuna ambazo zinalia mbele ya Mungu. Kuna dhambi ambazo zinalia mbele ya Mungu. Ya kwanza ni ushoga. Mwanaume na mwanaume wanalalana, mwanamke na mwanamke wanalalana. Ushoga ni dhambi inayolia. Ndio maana mkasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 18 pengine na 19, Mungu alivyounguza na kuchoma nini Sodoma na Gomora. Ndio maana mnapata jina Sodomi. Maana yake nini? Sodomi maana yake nini? Semeni Sodomi maana yake nini? Semeni Sodomi. Si neno la Kizungu? Aya, wenye nini mabando, litafute huko msome. Kama hamlijui, tafuteni huko msome. Sodomi maana yake nini? S O D O M Y. Aha. Uliona tusomee. Hatusikii vizuri kwa sauti mpaka utumie kikolombwezi. Ha?
Sodomy refers to either anal sex between people, anal sex between people, or any sexual activity between a human and another animal.
Either. Aha. Between people ndio hiyo. Another animal, huyo ametumia maneno hiyo inaitwa incest. Incest ndo kati ya mwanadamu na nani? Na mnyama. Sodomy ni kati ya mwanaume na mwanaume, mwanamke na mwanamke. Ni jina la, ni nani, ni neno la Kizungu lililotoka kwenye miji iliyounguzwa Sodoma na Gomora. Ile Sodoma ndo limetolewa neno Sodomy. Ilichomwa moto hiyo. Na ukiangalia kwenye ramani yako utaona sehemu hiyo kuna kabahari kinaitwa Dead Sea. Kama mnafahamu, kaliungua kipindi kile Sodoma ilipounguzwa, mpaka leo hakana kiumbe hata kimoja. Ni maji ambayo hayana oksijeni yale, hayana kiumbe hata kimoja.
Ni dhambi inayolia kwa Mungu, inataka kisasi. Nyingine ni ya kuua. Uuaji ni dhambi inayolia, inataka kisasi kwa Mungu. Ndio maana Kaini alipomuua Abeli, Mungu alimwambia utakuwa ni mtu asiye na makao duniani, utaishi kwa kutangatanga. Ndio maana Kaini akitambua kuwa mbali na Mungu ni adhabu kubwa, akasema dhambi hii imenikulia kubwa, haichukuliki. Imenikulia kubwa, adhabu hii sio dhambi, sema adhabu hii imenikulia kubwa, haichukuliki, kwa sababu ni dhambi hiyo ni inalia kwa Mungu, inataka kisasi. Kwa mnapokuwa myajue hayo na mkawafundishe wengine, inataka kisasi. Nyingine ni dhambi ya kuwanyanyasa watu wengine. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 anzia mstari wa 8 hasa wa 10 na wa 12. Mungu alipoona wakiteswa wa Misri, alimtokea Musa kwenye kijiti kilichokuwa kinawaka moto akiteketei, akamwambia, nimesikia kilio chao, nimeona mateso yao, nimesikia, nimeona, mimi nimeshuka na kutuma ukawaokoe watu wangu. Kumbe kilio chao kilipofika kwa Mungu, Mungu akaja kuwasaidia na akawatoa Misri. Sasa hao watoto unaowaua, samahani, sio nyie. Watoto wanaowaua hao kule, sio nyie. Yesu wana wa Mungu. Yesu wana wa Mungu. Nyie hayo? Hapana bwana, amfanyi. Wale wanaofanya ndio tunaowaambia, na mwambie hao. Wale wanayofanya hayo mjue na muwe na uhakika hiyo dhambi inalia. Ndio maana wengine wanashirikishwa kwenye laana ya Kaini. Laana hiyo ni wengine hawazai tena. Wengine sasa sema umeenda kusoma, umesoma na hayo ukayafahamu, ukayatumia, Mungu yuko pale pale. Kumbe lazima utambue nafasi yako katika jamii. Unaheshimika mno kuliko maelezo. Msome huyu, msome huyu, msome huyu. Kumbe lazima wakuone unawaza kisomi, unaishi kisomi, unatenda kisomi na unaamua kisomi. Una nafasi kubwa mno kuliko unavyowaza. Unatolea mfano dhahabu. Dhahabu kama ingejua ina thamani kubwa kule ilipo chini, ingeongezeka mara 100 kushuka kule chini, kama ingejua, kwa sababu haijui iko mahali pale ilipo. Kumbe niwaombe sana wana wa Mungu, katika yote haya mnayoyafanya, narudia nyuma, someni kwa bidii wajibu wako katika jamii. Tunawategemeeni. Zamani mliambiwa vijana ni taifa la kesho. Nyakati zetu hizi kijana ni taifa la leo. Kumbe leo yako utaijenga wewe mwenyewe, kesho yako utaijenga wewe mwenyewe, hujachelewa. Namalizia na kausemi haka, ukitaka unaweza kakaandika. Quid quid recipitur ad modum recipientis recipitur. Turudie wote. Aha. Quid quid recipitur ad recipientis. Turudie. Ad modum recipientis. Saa moja nyote. Whatever received is received according to the position of the receiver. Whatever received is received according to the disposition of the receiver. Whatever received is received according to the disposition of the receiver. Kwa yote niliyosema haya, tegemea na wewe umeyafanya. Mimi sikuwa na mengi sana ya kuzungumza. Nitaka niwashirikishe maisha yetu sisi mtaani huko tunaishije na tunayaonaje.
Maisha sio mabaya, lakini vile vile sio mepesi na sio magumu. Whatever received is received according to the disposition. Kiswahili. Mimi nafahamu Kiswahili chake, Kiingereza chake. Quid quid recipitur ad modum res kwa Kilatini. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Lolote atakalowaambia
Fanyeni.
amkazia macho. Samahani Padre, nilikuwa naomba kuuliza swali.
Usiombe, uliza.
Naomba niulize swali.
Usiombe, uliza.
Nauliza swali. Ukisoma Injili ya Mathayo 6 aya ile ya kwanza inasema, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu.
Machoni pa watu kusudi mtazamwe nao, kwa maana hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni.
Ndiyo. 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 Alafu mstari wa pili akaendelea akasema, basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo.
Wafanyavyo
Lakini ukiendelea hii aya ya 4 anasema, sadaka yako iwe kwa siri na Baba yako aonaye sirini atakujaza.
hiyo kwa siri atakujaza.
Sasa swali langu lilikuwa hapa, kwa nini yule bwana alikuelezea habari za mshahara wake na kuamua kutoa ile pesa yake ya mshahara 300,000 na kuipeleka kanisani? Je, na yeye tumuite mmoja wapo wanafiki?
Asante sana. Wakati anatoa sadaka hakumwambia mtu, ilikuwa kwa siri. Mimi alikuwa ananishirikisha, sikuwa najua kama alitoa sadaka. Kumbe aliitoa kwa siri. Na anaposema usipige panda, maana yake usipige filimbi, usipige ngoma, usiite vyombo vya habari, natoa sadaka hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, utoe katika siri. Na yeye ilikuwa ni siri yake. Alikuja kuniambia baada ya mafanikio ya sadaka ile. Ulikuwa ni ushuhuda wake kwangu mimi. Aliitoa kwa siri, sio kwamba yeye mnaniona nimebeba 300,000 hapa. No, hapana. Alikuwa anamshukuru Mungu katika yale aliyokuwa amemuomba. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo.
Wewe
Mimi swali langu linahusu kuhusu wale watu ambao wanafanya jaribio la kutoa mimba, alafu mimba ikakataa kutoka na mtoto
ndio mimba haikatai, Mungu ndiye anayekataa.
Ndio. Basi ni Kiswahili.
Karibu
Yaani pale dhambi inahesabiwa, yaani dhambi maana yake dhambi inahesabiwa au na kuna madhara gani kwa yule mtoto?
na okay.
Kuna madhara atakayezaliwa?
Ndio kosa lipo. Kosa, dhambi iwe dhambi inahitaji vitu vitatu ili ikamilike kuwa dhambi. Inahitaji huyo mfanya dhambi ajue kwamba hii ni dhambi, aijue. Cha pili, katika kuijua huko awe na nia, nia iwepo kwamba hii ni dhambi, nafahamu ubaya wake na naifanya, manake ni kiburi, awe anajua. Cha pili, awe na nini? Na nia ya kufanya dhambi hiyo. Na cha tatu, afanye kile kitendo. Sasa huyu amefanya vyote vitatu, ni kwamba tu Mungu ameweka mkono wake kwamba huyu mwanangu sitaki afe, lakini huyu amebaki na kilema cha nataka nimuue huyu, amegoma. Cha kwanza, mama anaanzia pale kutokumpenda huyu mtoto, anamtengenezea chuki, na mtoto anayepitishwa katika hali hiyo, ule uchungu wa mama na uchungu wa sumu ya dawa ile anauhisi vile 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 vile. Ndio maana baadhi ya watoto unakuta baada ya kuzaliwa anamchukia mzazi wake. Huyu mtoto vipi mbona? Kumbe ndani kulikuwa na hicho. Kama mfano mama kwa kubaki naye alikuwa na hasira, mtoto naye atarithi hasira ile ile. Unamgusa kidogo hivi tu anayolipuka, afadhali apiga petroli. Kama na wewe unalipuka namna hiyo, nenda kamuulize mama, nenda kamuulize mama.
Unaweza mfano, au wengine anaweza akawa ni dada anajichukia yeye, wanatumia maneno ya nimekataliwa. Kumbe kukataliwa ni ile hali aliyokuwa anaishi nayo mama akiwa mjamzito baada ya kushindwa kutoa nini ile mimba, au akalazimishwa kutamlea, analilea akiwa na hasira, akiwa katika mazingira ya mawazo mabaya na nini na kila kitu. Kumbe vyote hivyo mtoto anavirithi, ataishi navyo katika baada ya kuzaliwa. Leo ukishangaa anakuwa mwizi, kila siku anamtukana mama yake, yuko namna gani? Na wengine wanaenda mbele zaidi, wanakuwa yani hawawapendi wazazi kabisa. Kumbe madhara kwa watoto yako, lakini na kwa mama mwenyewe yako vile vile. Sasa mengine, swali lako ni refu sana, nahitaji mada nyingine, naomba nilijibu hilo kwa kifupi. Madhara yako tena vizuri sana. Aha, msaidi nyuma yako hapo.
Okay,
Tumsifu Yesu Kristo.
Mbele ya Amina.
Samahani kidogo nitatoka kwenye mada.
Uliza, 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 sawa, toka tu wewe, toka. Aha.
Ndio. Na napenda kwanza kukumbushia kwenye ushuhuda wako kidogo, wewe unasema unapotangaza matangazo ya ndoa ya kwanza ili upate vizuizi ni vizuri wanandoa wakawepo kanisani. Sasa mimi swali langu ni kwamba ni kwa nini ndoa za Kikatoliki ndoa itatangazwa matangazo matatu kanisani na padri atafungisha hiyo ndoa, lakini wakifikia sehemu ya kutokuelewana mke na mume, matangazo ya kwenda kuivunja hiyo ndoa yanatangaziwa mahakamani na ndoa inavunjikia mahakamani.
Ndio. Ndio.
Kuna uhusiano gani hapa katikati?
Kuna vitu viwili. Kuna vitu viwili. Matangazo sio tu ni amri ya kanisa, ni ya serikali. Sheria za serikali ya sheria za ndoa kwamba itangazo ulivyosema mara tatu ni siku 21 kwa ajili ya kutafuta nini? Kizuizi. Sasa wakivurugana wanaenda mahakamani, wakafanya watakayofanya, pengine imetoka taraka. Taraka ikitoka, kanisa kama kanisa alisema kwa sababu taraka imetoka basi mmeachana. Hapana, kanisa kama sababu hazikuwa za kubatilisha ndoa, kanisa litaendelea kuitambua kwamba hiyo ndoa bado ipo. Hao walioachana mahakamani kwa taraka, hawezi mwanaume kuoa au mwanamke kuolewa na mtu mwingine. Bado kanisa linatambua sakramenti ya ndoa yao bado iko pale pale mpaka watakapokuja kanisani wakaleta mashtaka yao wakasikilizwa. Sababu zikionekana ni za kubatilisha ndoa, narudia, zikionekana sababu za kubatilisha ndoa, mfano walifunga ndoa, baada ya kufunga ndoa wakaenda nyumbani, mume akaenda kwake, mke akaenda kwake, hawakukutana kimwili. Baada ya muda mtu akashtaki, bana, sisi hatukukutana kimwili baada ya ndoa. Hiyo ndoa ni batili. Hiyo ndoa iwe halali baada ya kufungwa kanisani, wakirudi nyumbani wafanye nini? Semeni basi, msifanye msikii. Wafanye nini? Wafanye nini? Lazima wakutane kimwili, lazima. Nipigie mstari hiyo, lazima, ni lazima. Wasipokutana kimwili, mmoja akalalamika, hiyo ndoa itabatilishwa kikanisa sasa, sio serikalini, kama hii ndoa haijawahi kuwepo. Au baada ya kufunga ndoa wakagundulika, kumbe mtu alimuoa dada yake hawakujua. Mmoja akalalamika, mimi nimeolewa na kaka au nimemuoa dada, staki, hata kama na watoto watano. Ikithibitika ni kweli, kwa sababu kanisa lina mahakama zake, lina mahakama yake, na mahakama hiyo lazima mwenyekiti wake awe na PhD ya sheria za kanisa. Inachukua muda mrefu, lakini walau yanafanyika. Ikigundulika ni kweli, hiyo ndoa inabatilishwa. Sasa wanaokwenda mahakamani bila kwenda kanisani wakapewa taraka kanisani, hiyo ndoa bado iko pale pale na inatambulika iko pale pale, Huyu hawezi kuolewa na huyu hawezi kufanya nini? Hawezi kuoa mpaka walione kanisani. Na wakienda kanisani wakaona kanisa, hizi sio sababu za kubatilisha ndoa, wanawaambia ndoa bado ipo. Kwa hiyo huruhusiwi kuoa wala huruhusiwi kuolewa. Na Yesu anasemaje? Atakayemuoa aliyeachwa anazini juu yake, na atakayeolewa na yule aliyeacha na yeye naye anazini juu yake. Kumbe imeshauriwa nao sio sheria, wanamuondoa huyo katika jamii asije akaleta madhara zaidi. Huyu hatengwi. Nimeanza kama unakumbuka, nimesema hii late sentence ya excommunication ni yeye anajitenga. Soma kitabu cha Mwinjili Yohana sura ya 17 mstari wa 12. Soma haraka haraka, pengine watatupatia mwanga hapo katika swali lako. Yohana sura ya 17 mstari wa 12. Haraka haraka, uliona tusomee.
Nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmoja wao aliyepotea,
Nikafanya nini? Halafu taratibu taratibu, hakuna
wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie.
ila ili andiko. Naona hapo Yesu anaposema sikumpoteza mimi, ni yeye mwenyewe. Kumbe na huyu anayefanya hivyo anajitenga na kanisa yeye mwenyewe. Hata kama askofu anaweza kumwandikia barua, kuanzia leo wewe sio Mkristo, hatengwi kwa maana ya kwamba sasa anarushwa kama takataka. Tunaendelea kumwombea, tunaendelea kusali naye kuona je, anabadilika kitabia, kiroho na kimwili, anakuwa anazijutia dhambi zake hizo, akionyesha majuto, anakwenda kwa askofu au kwa padre, anaungama. Baada ya hapo anapewa maondoleo ya dhambi. Lakini kwa kitendo chenyewe by itself anakuwa amejitenga na nini? Na kanisa. Yeye kama yeye, kama Yesu anavyosema hapa, sikumpoteza mimi, ni yeye mwenyewe. Kwa kifupi na kujibu hivyo kwa ajili ya muda. Tumsifu Yesu Kristo. Maswala mengine tutakutana barabarani huko. Asanteni sana.
Asante sana Father, asante sana. Basi nipende kumkaribisha mwenyekiti kwa niaba ya wanafunzi tuliopo hapa atoe neno la shukrani. Mwenyekiti, karibu.
MC. Basi tumsifu Yesu Kristo milele amina. Semina inaendaje? Nzuri, si ndio? Hakika tumefarijika sana baba kwa semina yako nzuri. Jana tumejifunza na tunaahidi kwamba tutayaarisha mafundisho yako. Basi naomba basi baba tumpongeze kwa kumpashia walao basi makofi matano kwa maana ya 5 factorial, si ndio? 5 factorial maana yake tutaanza matano, manne, matatu, mawili, tunamalizia na moja, alafu tunamwambia ubarikiwe na Bwana. Mapendo sana, daima sana. Aya, tupashe, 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 tupashe. Aya, choma. Barikiwe na Bwana. Asante sana. Basi hakika tunafarijika sana baba. Basi ratiba inayofuata sasa ni ratiba ya chakula. Kwa hiyo tutaenda kupata chakula kule dining hall saa 8:59 tuwe tumeshamaliza kula. Mara baada ya hapo kutakuwepo na maandalizi kidogo ya kwaya, hususan kuelekea ibada ambayo tunaenda kuiadhimisha saa 9 kamili. Kwa hiyo niombe basi wanachama tuzingatie haya maelekezo ya kwamba twende moja kwa moja dining hall kwa ajili ya kupata chakula. Mara baada ya hapo basi tutakuja kwa ajili ya ibada. Mapendo sana, daima sana. Asanteni sana baba, tunashukuru.
Majina yangu naitwa Padre Mainradi Bigirwamungu.
Kalikawe. Meinrad inaandikwa Meinrad. Meinrad nasoma Meinrad Bigirwa Mungu Kalikawe, ninahudumu katika parokia ya Keko.